Unasema umeibiwa simu.
You can do it outside the gate, okay? We have all legal.
Wewe usiniulize swali yote, ndio kwa media
Hapana, Danger.
First of all, we have not allowed you to get in here, okay?
tunaongea na usiongee na nyinyi, naongea na mtu.
Tunaongea na
First of all, mzee, we have not allowed you to get.
Sawa sawa,
Kindly get out first.
wacha kunishikanisha.
Get out first. You have trespassed already.
Wacha kunishikanisha hivyo. No, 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 no.
You have trespassed already.
Umetrespass.
Sasa mtanichapa kwa sababu.
Tokeni nje.
You have trespassed already.
Tokeni nje.
Niweke hapo, niweke hapo, niweke hapo. Hapo, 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 hapo.
Okay, mimi naitwa Njaaga ambao ni mkaaji ama Jeff ambao ni mkaaji wa hii area. Mimi mzaliwa wa hii area hapa Lumumba, ambayo miaka ambayo ilisha kabla barabara ijengwe, kabla from 2014 tumekuwa hapa na hizi viwanja tukijitafutia riziki ya kukula ama riziki ya kila siku. Kindo ambayo ili happen jana jioni, after hiyo muda yote, wakati wa mwaka wa jana jioni kutokea jambo ya kwamba nani, nikapewa ripoti ya kwamba ati Rono ati amechukua hii uwanja ni yake. Nikashindwa ni yake namna gani? Na hata ukiuliza watu wote wanapita hii barabara, hata sasa tusimame kwa hii barabara, watu wote wamesimama mahali hapa hivi, uulize mimi ni wa wapi, watakwambia mimi ni wa hapa. Ukiuliza ndio wale vijana wanatoka mahali pale hivi, ndio wanachomoka moja kwa moja. So kitu ambacho ili happen, hao vijana leo jana asubuhi, jana jioni saa 2 nikapigiwa simu. Sikupigiwa simu, nikapewa ripoti ya kwamba nimeambiwa kwamba niondoke mahali hapa, mahali hapa ni kwa PA ambao ni wafadhili, ambaye ni Rono. Nikashindwa ni kwake namna gani, na ako na namba yangu ya simu, mbona asinipigie simu anielezee ni kutumana natumana. Mimi mwenyewe nikachukua simu nikampigia, nikamwambia kwamba nimepata ripoti, lakini nauliza aje, kwa nini anakuja namna hiyo? Akaniambia mahali hapa ni kwake, akaniambia niachane na ameniambia nitoke jana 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 jana, na ikichelewa sana nitoke leo. Mimi nikampembeleza nikamwambia kwamba sina namna, sijajipanga, si basi aniongezee hata kama ni wiki moja nikuwe nimejipanga. Huyu jamaa alikata simu akanimesa sawa. Mimi leo asubuhi, jana usiku nimwandikia message. Nikamwambia vile umeniambia kwamba uko na nguvu ya kuniondolea jana, nikaomba msamaha, nikamwambia tulie kidogo. Huyu jamaa aliniambia atatuma goons. Wakati tulikuwa tunaongea naye, aliniambia atatuma goons saa hizo hizo jioni. Hiyo goons hakutuma jioni. Nikawapembeleza ndio nilikuwa nimetake time. Usiku nimwandikie message. Nikamwambia je, mbona utume goons? Wewe uko namba yangu ya simu. Kwa nini hukunielezea? Unielezee kitu ambacho inaendelea. Mimi sijui kubishana sana. Huyu jamaa kitu ambacho alifanya hakunijibu jambo lolote. Aliniambia niondoe jana na leo. Nikampembeleza nipewe wiki moja. Hiyo wiki moja kusema nini, usiku nikumwandikia message, leo asubuhi amenipigia simu. Akaniambia mimi hata kama nisema nitatuma goon, mimi nakuja mimi mwenyewe kubomoa sijui nini. Nikamwambia si ndio ulisema? Akaniambia tupatane hapo saa 1 asubuhi. Saa 1 asubuhi nilikuwa mahali hapa. Nikakaa mpaka saa 3:30. Huyu jamaa hakuji. Ndio mimi nikaondoka. Kidogo ndio nimekuja nikapata ya kwamba nikubomolewa kuna bomolewa. Kumbe ametuma vijana. Nao vijana ni vijana wadogo sana ambao wamekuja wakaingia hapa kanisani. Sio kama ameweza sana. Huyu kijana huyu. Nani huyu kijana? Huyu kijana ametoa vijana kutoka Manyani. Anakuja kuvamia huku, kuvunja huku kwangu. Imagine huku amevunja huku kwangu. Akisema ni kanisa. Akisema ni kanisa. Ambao si wewe mzee, wewe mzee wa mtaa. Nani ameishi kuchunga hii barabara miaka yote? Huyu ni mzee wa mtaa. Hii kutoka jamaa yote Manyani, rumu nini yote ndio waniulizaga. Hii nini ndio waniulizaga. Hata kina Fadhili wanakuambia. Lakini vijana kuja na vijana kunibomolea, wangenipea barua, nikataage barua. Na jana wakaniambia aje, mimi jana nilisoma hapa kanisani la Salvation Army, ambao Salvation Army sina shida na wao hata kidogo, ni marafiki wangu number 1. So unataka kusema namna gani? Rono alisoma huko, si kiongozi huko. Rono mwenyewe si member huko. Sasa anashangaa aje, hata kama ni kanisa iko na uongozi, inafaa kutumia protocol, iniandikie barua.
How much do it cost kuandika barua ama waniite to settle dialogue tuongee? So hakufanya jambo kama hiyo. So hiyo ndio sababu ya kutuma nione ni Rono, kwa sababu alikuwa amenielezea uwanja ni yake. So kama ni county government iko na administration. Administration inatumia reinforcement kwa sababu iko na breakdown na kila kitu, inachukua kitu kama hii, inaenda. Hii kitu haijawekwa leo, haijawekwa jana, imeshuka mahali pale. Ukimulika mzuri sana zaidi, imeshuka mahali pale hivi. Mbona Rono anatumia vijana wakuja wahangaishe wananchi wa hapa, anataka kuharibia Fadhili jina. Tunataka kujua kwa nini. Hata kama Fadhili ni namna gani, Fadhili ni mtoto wetu ambao ni wa mtaa. Lakini kwa nini kijana Rono anakuja kuharibia Fadhili jina yake? Sisi tunajua kazi ya Fadhili ni kazi mzuri. Lakini Rono mwenyewe anataka kuletisha Fadhili chini. Tunataka tuseme hivi kama wakazi wa hapa, na si mimi peke yangu, tuko wengi ambao wako mahali hapa hivi. Kama ni kanisa iko na uongozi, itumie uongozi, lakini si kutumia goons wakuja waharibu mali yetu, na mnaona vile uchumi iko. So mimi naomba ya kwamba our governor Susan Kihika, hatuwezi kaa mahali hapa kwa hiyo muda yote. Alafu wakati kunaenda kuwa kuzuri, watu wengine wanaona kuona viwanja zetu wanakuja kutubomolewa. Tuomba kwamba utuangalie namna hiyo. Kama ni license za 2022, 2023, 2024 tuko nazo. So hii kusema ya kwamba anakuja kubomoa viwiki zetu, akisema ya kwamba anachukua viwanja akiuzagia watu wengine viwanja, hatutaki hata kidogo. Mahali hapa tumevumilia kuanzia hiyo muda yote. Kabla barabara haijatengenezwa, kabla nyumba hatujatoka, nyumba moja zilikuwa mahali hapa, tulikuwa tu mahali hapa, tulikuwa tunaishi kwa hizo manyumba. Lakini saa hizi Rono ameona ni mahali pazuri ambao pa kukulia, kwa sababu stage inakuja kufunguliwa. Hautakubali. Tunaomba ya kwamba serikali tuangalie na upande hiyo na iangalie mwananchi mwingine wa kawaida na jinsi ambayo inafaa. Lakini tuondoe mambo na dhuluma, kwa sababu hii ni dhuluma. Na mtu mwenye analalamika mahali hapa ni kwake, akuje kwangu ama akuje apite channel ambayo inafaa, kwa sababu hakuna mtu hata mmoja ambaye analalamika. Wakaaji hao wote ambao unapita unaona nyuma yako hao wote wanaweza kuambia hakuna mtu hata mmoja ambaye analalamika mahali hapa ni kwake. Na hata ile ya bondeni hakuna mwenye analalamika hapa ni kwake. Na sisi saa hizi imewekwa, nimesema ni from 2014.
Amekaa hapo for how long?
Ameweka sijui ni juzi juzi tu.
Imekaa tuseme one month. One month.
Sasa nataka vijana wetu waanze kuleta shida, vijana waanze kuleta shida. Hii ni ya jana. Hii matofali imejaa hapa ndani. Ni ya jana hii. Hii si ya jana. So tunataka kujua aje. Rono akatuambia kwamba wakati upepo ilikuja ikabeba hizo makioski. Akasema kwamba president alikuwa anakuja. Tungoje kidogo president aende, tutarudisha mashedi zetu. Hivi unaona tuliweka shade. Si kusema ati halikuwa na shade beleni. Picha niko nazo tayari wakati hakuwa na shade, na wakati tuliweka shade tuko na hizo picha. Saa hizi kanisa ati viona kuendelea hivi, ametake advantage ndivyo apate uwanja. Lakini tumemwambia kwamba hakuna uwanja atapata. Hii mambo ya kutafuta goons, hiyo wakati wa kutafuta goon imeisha. So naomba kwamba ukiuliza wananchi watakwambia sisi tumekuwa mahali hapa hata kabla hii kaoshi ikuje. Yangu ni hiyo. Lakini naomba ya kwamba aondoe dhuluma, atupe, tunataka justice.
Okay, umekaa hapa for how long?
From 2014.
Umekuwa ukilipia county?
Yeah, nimekuwa nikilipia, niko na license. Niko na license.
Okay.
Yeah. Niko na license ambayo inasema kazi ambayo nafanyaga, nilikuwa nimeweka ka M-Pesa bado. Sasa hii mambo ya kufanya nini? Usiona kuna duka zingine kwa mahali hapa hivi. Wote wanaweza kuambia, na ukisimamisha hii barabara hata watu wa bodaboda hakuna mwenye anifahamu. Mimi am a public figure, hakuna mwenye anijui.
Okay, maybe kiongozi umesema huyu PA wa Fadhili Msuri anaweza kumharibia jina.
Yeye ameanza kuharibia Fadhili Mzuri jina, ambao hatuna grudge yote na Fadhili.
Okay, maybe
Fadhili ni mtoto wetu wa mtaa na tunampenda sana zaidi.
okay, umeweza kuzungumza naye Fadhili?
Fadhili nilipoenda kwake, sijaongea naye kwa hii mambo, lakini nilipoenda kwake mbeleni, aliniambia niongee na Rono. Na Rono nikaenda kwake na nikaongea na yeye. Wakati nilikuwa naeka shade. Kuongea na yeye akanipea go ahead. Naweza kuja hapa kama kipofu nianze kuweka vitu zenye nini makao sijui. Nilikuwa nimepitia channel yote. Na ukiangalia picha zinaweza kuelezea. Na si mara kwanza ama angalia mambo tumeongea na Rono. Tumeongea mambo mengi sana zaidi. Na hakuna jambo moja linafanyika hii area tutakosa kufahamisha. Si kuanzia hapa, kuanzia ile barabara mpaka upande ile nyingine. Tumeishi.
Ni Rono ndo anakutoa ama ni kanisa?
Tukipata Rono mwenyewe ndiye ananitoa.
Na kanisa wanasema vipi?
Mimi kanisa sina shida nao kwa sababu kama ni kanisa ingekuwa imeniandikia barua, kuna protocol. Haiwezi kuja tuseme vijana wanakuja kutoa kanisani na kuja bomoe. Hapana. Kanisa kuna administration mahali pale hivi, wanafaa kuja na barua, wakuja wafanye nini? Wanipee barua ya kuondoa mahali pale hivi. Nikikataa kuna gazio ingine.
So Rono anatumia kanisa kukutoa.
Rono anatumia kanisa ndivyo intoe mahali hapa, ndivyo achukue uwanja.
Na ni kwa vile anaona kwamba kumeivana huku hivi kukaribu kufunguliwa. Nani hao hanijui? Nani hanijui hapo?
Na kanisa haina shida na wewe. Kanisa haina shida na wewe.
Haina shida naye kwa sababu ingekuwa na shida na mimi, ingekuwa imenieleza unless kwa imespoiliwa jana ama vile vijana wameingia huko.
Umekuwa hapa hivi ati from 2014.
2014 I have been here. From 2014.
Na from 2014 kanisa haijai kuuliza kitu.
Haijaniuliza. Ukiangalia upande ile ingine, upande ile wameenda wakabomoa mpaka geti upande ile ingine. Na upande ile ni nyumba za wenyewe za community. Ukienda ile geti imevaa ni mahali pale hivi. Walikuwa wanataka simu yangu. Tena wameniangusha chini wakininyang'anya simu. Ati wanarekodiwa nini sijui nini nini.
Ingia, ingia. Wewe si unasema tumekudhulumu.
Oh, ni church ndio imetumana.
No, you are in the church premises.
Okay, tuko kwa church ndio sawa.
Meaning tunaulizaje?
Lakini Ni church ndio imetumana pale nini?
Hakuna mnaingia wapi? Atumeibiwa mzee. Umeibiwa? Umeibiwa? Ngoja.
Ni nani mwenye amekuibia mzee?
Umeibiwa?
Oe.
Umeibiwa?
Mimi naomba kwamba
Hebu pigia madadi simu.
Ni nani mwenye amekuibia?
wameniibia simu.
Nani amekuibia?
Ngoja, ngoja.
Ni nani amekuibia?
Sema tu kwamba hivi. Mimi wacha nikwambie. Huyu kijana na mwingine wako hapa vijana, au vijana wote wanajijua wote, watatoana tu wenyewe kwa wenyewe. Mimi wamekuja wakaniangusha chini. Wanabomoa mahali pale hivi. Wakisema kwamba sijui wametumwa ni kanisa manani, sijui watasema sijui nani. Mimi nimeishi mahali pale from 2014. Na wamesema ya kwamba ati nitajua sijui. Wanasema atanichomea mpaka kwa nyumba. Sasa kunichomea kwa nyumba, nashangaa kwa nini vijana kuja na nini hiyo. Mika kuna protocol. Kama ni kanisa iko na administration. Kama ni county government iko na protocol. So jinsi ambayo ya kufanya namna hiyo, mimi sijui ni kwa nini wanafanya namna hiyo. Kama ni license, niko na license zangu ndio hizi. Hii ndio zimepata kwa saa hizi. Kwa sababu sijapewa license. Hii ni ya 2020. Iko hapo ni ya 20.
Igeuze tu kwa kifua yako. Igeuzie kwa kifua ndo tuone.
Hii ni 2020. Hii ni 2020.
Mm.
Nani hapa ana
Okay.
2020.
Mhm.
Hii ni 2021 iko hapa.
Geuza kwa kifua.
2021.
Lakini hakuna simu imechukuliwa kuongea ukweli.
Yes.
Okay.
Hii ya kwamba hii ni ya 2023. Unaona? Na niko na zingine mpaka 2024.
Okay.
Hii 2025 ndio jakata kwa sababu ya vile kuiko hali iko.
Mm.
Ni kusema ya kwamba nidhulumiwe.
Mm.
Sasa hawa in short wanasemaje uhame pale ama?
Ni kusema kwamba nidhulumiwe. Mimi sina habari kutoka kanisani.
Sasa acha niseme in short,
Ngoja.
Ngoja kidogo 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 tuongee.
tunasema ahame, hapana.
You can do it outside the gate. Kindly, you can do it outside the gate.
Tunasema ahame. Na sasa with that, I think tutaongelea nje.
Okay? You can do it outside the gate.
Tutaongelea nje. Si ndio?
It's okay. You can do it outside the gate.
Unasema umeibiwa simu.
Okay? We have all legal.
Wewe usiniulize swali yote.
Hapana,
First of all,
Ndio kwa media
Danger.
we have not allowed you to get in here.
ongea ni
Okay?
usiongee na nyinyi, naongea na mtu.
Tunaongea na mimi.
First of all, mzee, we have not allowed you to get.
Sawa sawa nime.
Kindly get out first.
Ah, wacha kunishikanisha.
Get out first. You have trespassed already.
Wacha kunishikanisha hivyo. No, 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 no.
You have trespassed already.
Trespass.
Utanichapa, sasa utanichapa kwa sababu
Tokeni nje.
You have trespassed already.
Tokeni nje. Tunaweza ongelea nje.
Tumesema unisikie kwanza.
Tunaongelea nje. Lakini tunaweza ongelea nje.
Ndio nimekuambia sawa.
Sasa nataka tubishane na nyinyi. Nataka kubishana. Toka nje. Wewe unajua mimi naheshimu kazi yako, kazi yako.
Haya,
Sasa mimi naheshimu kazi. Achana na huyu. Wewe toka nje, mtugoje.
mimi
Mimi naheshimu kazi yenu.
I belong to community and a community leader.
Akapi pasta?
Pastor kama kwa ile pastor.
Pasta kwa area.
Bibi yake hapo.
Video. You have the video.
I don't know.
Produce the video.
There's a video which is recording it.
Eh?
Ndio nasema ahame.
Simu yako ndio umerekodi.
So,
Ona, unajua aje?
Amerekodi.
Oh, ni church.
Eh.
Sikia, ni nini ilikuwa inaendelea?
Si mtu.
Sasa naona sasa kama huyu anasema sijui ameibiwa simu. Nini ilikuwa inaendelea?
Umeibiwa simu kwanza, tuanzie hapo.
wewe jibu swali.
Hebu si ndio nasema aje?
Jibu swali yako na uache kuniuliza maswali, jibu
Ni nini imehappen?
Acha mimi niite senior, FK kuja waongee.
swali nimeulizwa.
Mimi sidhani kama kuna kitu ya maana mimi nita discuss na nyinyi.
Eh.
Sidhani.
Oh, kwa hivyo ni kuhamishwa tu ndo anahamishwa.
Kwa hivyo
FK, hebu
Ni kuhamishwa tu ndo anahamishwa ama?
huyu ni kuhamishwa tu.
Nani ananihamisha?
Ni kuhamishwa tu peke yake.
Nani ananihamisha?
Wewe unaona nani anakuhamisha?
Hata hujui, hata hujui,
Si mambo na violence ama kitu kingine.
unajua
hata hujui.
Unajua ni aje?
Ni kuhamishwa tu peke yake.
Eh?
Let them come. First of all, you have trespassed in our compound without our consent.
Jalishi.
Second of all, you are recording us without our consent.
I can
Those are two illegal things you are doing, okay?
be even a member of church.
Yeah.
I can be even a church member.
You are not our member. We do not recognize you.
I can be even church member.
Oh, wewe ni mambo ya church?
Ah, mimi si member. Nasema aje? Kanisa ni ya kila mtu.
Okay.
Kila mtu anaweza join akuwe member.
It's not for...
Okay.
Ama sivyo?
Ni kweli.
Na sasa kanisa
Mtu wote anaweza ingia na akuje.
Ume trespass.
wanataka property yao ama
Mimi sijui,
Yeah.
si ni property yao wanataka ama ni
First of all, okay, wewe ukiangalia hapa kanisa, fence ya kanisa imefika wapi?
hapo kona
Huko mpaka huko juu.
Na huko, si ndio?
na huko nini huko
Eh.
Mtu anakuja anasema this is, hii ni property yake.
Gani hiyo?
Oh, side ya nje ama ya ndani hapa.
Hapa hivi. Hapa hivi, angalia nini ya kura imefika wapi hapo?
Angalia.
Nini ya kura imefika wapi hapo?
Kuraje?
Hiyo Kenya Urban Roads Authority.
So nimeelewa.
Hiyo logo yao.
Kwa hivyo nini church inataka ipati yake yote hivi.
Okay.
Wacha Hebu tuoneshe.
Yake nje. Ah.
Na mbona hutaki kutuelezea
Hiyo ni part unaona hata
Sivyo ndio ungesema.
nani?
Kwa hivyo ni kuhamishwa, anahamishwa in short.
Na amepata barua mara kadhaa.
Anaambiwa atoke hapo. Na kuna barua imetolewa.
Ampatiwa barua mara makosa. Kuna makosa.
kuna barua. Kuna barua.
Ungesema.
Ngoja.
Kuna barua. Kuna barua nimepewa.
Sawa, twende tumeelewa hata story.
Hakuna. Sikuambiwa.
Ona, cheki tulia.
Atakai babale. Atakai babale.
Kwa pastor, mimi nataka kusikia pastor. Pastor ako wapi?
Atakai babale. Baba
Get out.
Huyu kijana ametoa vijana kutoka Manyani. Na akasema kwamba wanaishi Ronda huku, hao ndio wanasemaga Nakuru. Sasa tauliza aje, vijana ndio watakuwa wanasema Nakuru, tutakuwa tunaishi na uoga kwa sababu ya vijana kutuhangaisha Nakuru.
Kwa hivyo Rono ameweza kuleta goons.
Sasa Rono ameanza kuleta goons. Na hiyo ndio tutaki, na hiyo ni imepitwa na wakati. Siku hizi hatupigani kifua. Watu wanapigana na akili. So naomba ya kwamba Fadhili, wakati mwingine ukisimama, usisimame na Rono, tafuta Rono mwingine. Isikuwe ati ni kwa Kamau ndio kunaguzwa, lakini kama ni kwa Chepkorin hakuguzwi. Yote iende randa. Kila mtu akaguzwe. Hiyo ndio tunasema.
Ngoja kidogo niulize. Okay, unasema uliongea na Rono wakakupatia hapa. Akina Rono wameingia kwa serikali 2022.
Rono kuongea na yeye, Rono kuongea na
Ambapo hapo hivi nyuma ulikuwa una deal na government gani? County?
Rono wametukuta akatupata mahali hapa. Wakiingia wamekuja wakatupata mahali hapa. Tukiendelea na kazi yetu. Na hizi kioski ziko hapa hivi. Ndio na haijaiguzwa. Mnanielewa? Hii wakati kumekuwa kuzuri ndio ameona kumekuwa nini hata kidogo. Sisi tumeishi mahali hapa miaka yote. Sisi tumeishi kuvumilia. Kwa hiyo nini yote. Haiwezi kuwa ati wakati kunakuwa kuzuri ndio anakuja kudandia. Hata kubali hata kidogo. Hivi venye ananifanya anaharibia Fadhili.
Umesema uko na marisiti?
License.
License.
License from 20 license ndio sina nimeziweka.
Tunaweza ona hiyo license please. Je, ni vizuri tukiiweka
Unataka mwaka gani?
yoyote tu yenye unayo. Hata kama ni before akina
License niko nayo. Hiyo license nitakupea zote, nitakupea saa hizi. Saa hii ndio kidogo nitakuchukulia pale hivi kwa nini yangu. License niko nazo. Set kusema ati nimeweka tu hivyo bure, hapana. So hatakubali vijana tolewa katika nini nyingine wanakuja kutuletea dhuluma katika nini yetu. Tumekataa.
So wamekuambia wanataka kuweka nini hapa ndio kusudi wabomoe?
Hakuna kitu ambao wamenielezea. Sasa kama ni kanisa ingekuwa imeniandikia barua iniambia tunataka mahali hapa ABCD. Hawajaniambia jambo lolote. Tumeishi na wao kanisa na jini mzuri. Tumeishi kuweka security pamoja na security wao. Kukitokea jambo lolote hii barabarani sisi tunakuwa responsible. Sasa kwa hizi ndio imeonekana ya kwamba si nini hata kidogo.
Na sasa vile nini vile umesema ati Rono amekuambia utoke hapa hivi ni pake.
Jana jioni saa 2 usiku na 20
Swali ni kununua, amenunua hapa ama
anataka kugrab hapa hivi, ameona nani, siakuja mtamuuliza, siakuja aseme ni wapi na kama ni kwake aseme ni kwake.
hajauziwa na mtu?
Na asiingilie aseme ati ni kanisa. Kama ni kanisa wangekuwa wamenitumia barua. Kuna administration kanisa, kuna board kanisani inafaa kutuma barua iniambie ABCD. Lakini si kanisa. Hiyo ndio na doubt ni kanisa. Kanisa iko na namba zangu za simu. Hakuna mwenye, hata kiongozi hakuna mwenye namba yangu ya simu. Wangenipigia simu nielezee.
Acha tuone hizo license.
Sasa
Kwa kifua yako, igeuzie kwa kifua ndo tuone.
hii ni 2020.
Wewe umeona nani ameibiwa simu?
Hiyo ni 2020.
Nani hapa? Hakuna mtu amechukua simu. Hizi ni stori za ajabu
Okay.
2020.
mnasikiza mnamfuata. Simu gani wewe ulikuwa hapa hivi akirekodi studio?
Hii ni
Nani amechukua
Geuza
2021 iko hapa.
simu?
kwa kifua.
2021.
Lakini hakuna simu imechukuliwa kuongea ukweli.
Yes.
Okay.
Haina haja tuongee.
Hii ya kwamba hii ni ya 2023. Unaona? Na niko na zingine mpaka 2024.
Okay.
Hii 2025 ndio jakata kwa sababu ya vile kuiko hali iko. Ni kusema ya kwamba nidhulumiwe.
In short,
Ngoja kidogo kidogo
Ngoja.
tunasema ahame,
kidogo nakuongea.
Ngoja, you can do it outside the gate.
hapana.
Kindly, you can do it.
Tunasema ahame.
Kama wanataka niondoe, kitu ya kwanza kama wanataka niondoe, kuna administration ama kuna board katika hii kanisa.
Haya, anzia hapo sasa.
Kanisa imeniandikia barua.
Wanasema wamekuandikia barua.
Ningetaka watoe hiyo barua, ningetaka watoe hiyo barua kama wameniandikia hiyo barua.
Inua juu.
Hakuna barua ambayo nimeandikiwa. Najua kwamba kuna church member mahali hapa hivi, kuna board ambayo ni ya kanisa, kuna pastor mahali hapa hivi, kuna masoja ambao tumeishi kuchunga nao hii road. Miaka yote ambayo nasikia hata kama barabara haijajengwa.
Wewe nikuulize swali, uko na haki kujenga
Ngoja. Tulia, kama unataka kuuliza swali kuja ulizie huku nje. Kuja kwa microphone.
na
Mimi nauliza swali. Kama wamenipea barua wa produce hiyo barua. Waseme washanipea barua tarehe fulani, tarehe fulani, CC2, ndivyo barua ikiwa mimi sina objective yote. Unaelewa?
Okay, mwanzo kabisa tukiendelea tu ndo tuelewe hii story yako, si ndio? Wanasema hii property niko nyuma yako ni hii niko hapa nyuma yako ni ya kwako. Kweli ama ni uongo?
Mahali hapa kitu ambayo iko.
Ajibu kenye nimeuliza ndo tuelewe kidogo, kwa sababu tumesikia side yao, tunataka kusikia side yako. Hii niko hapa nyuma ni ya kwako?
Aka kioski kako hapa nyuma.
Eh.
Aka kioski kako hapa nyuma ni kangu wako.
Oh, ni yako.
Si kangu, ni kabibi yangu.
Oh, ni yako tu bado, ni ya bibi yako.
Ni ya bibi yangu, ni ya bibi yangu hiyo, ni ya bibi yangu.
Na pia zile zenye ziko huko ni zako.
Ile iko mahali pale ndio yangu hiyo.
Lakini wanasema na utaratibu wa kanisa wanaomba uondoe. Sijui mtafuata utaratibu gani?
Kitu ambayo iko, mimi sijakataa hiyo mambo yote. Hata kama angenitua wamenitumia barua, mimi singekuwa navutana na wao kitu yote. Mimi nimeishi kugojea barua, nitumie barua. Hiyo rumors ambayo nasikia kwamba Rono akisema anafanya nini kwa sababu alisoma mahali pale jana kama alimweka kwa mfuko, jambo ambalo liko mi kama angekuwa amenipea barua. Kuna procedure ya kanisa. Kanisa iko na procedure yake ambayo inafanyaga. Okay, wangeniandikia barua wanipe sisi to MCA, sisi to where, mimi singekuwa na objective yote. Kwa nini mambo yafika mahali?
Rono anaingilia wapi kwa hii shughuli yote?
Yes.
Rono anaingilia wapi kwa hii shughuli?
Orono jana saa 2 usiku alinitumia watu fulani wakuja mahali pale wakanielezea. Wakanielezea kwamba la sivyo atakuja kujitolea yeye mwenyewe. Ikabidi nimpigie simu nimuulize. Ndio akanielezea simu. Akaniambia kwamba atatumana hii kitu ikuje ondolee jana jioni ama leo.
Na Rono nini kusudi yake kukwambia utoe? Alikuambia ni kanisa yenyewe ndio wanasema utoe.
Hakuniambia ni kanisa, hakuniambia ni kanisa. Hakuniambia ni kanisa. Ndio nikawaandikia, ndio nikamwambia kwamba isikuwe kuna mwenye ako na interest na hii kitu na mimi sina ubaya na kanisa.
Alisema yeye anataka kufanyia nini hapo?
Kwa sababu kanisa kama ingekuwa na ubaya nayo wangekuwa wamenipea barua na siwezi go. This is an institution. Siwezi kataa kidogo. Hiyo ndio kitu ambacho iko.
Haya, kanisa naye wanasema kwamba si ofisi ya MCA ndio inakufukuza, ni hao ndio wanakufukuza.
Wangeniandikia vitu ingewekwa diplomatically, watume waniandikie barua, ni ignore.
Hao ndio wanataka utoke mbele ya property yao.
Nikisha ignore they take action. Lakini si kuja kuharibu mali wakijuaga ati kunafanyika jambo fulani. Wakitumia thorax na mimi naye nitumie thorax itakuwa namna gani? Kwa hiyo sikusema kwamba si hata mimi niko na watu wangu, si kanisa iko na watu wake, itakuwa namna gani? Wangetumia barua, waniandikie barua, waniambie ABCD. Mimi ningefanya namna hiyo, wewe si barua. Unaelewa? Mimi singekataa hata kama hata kidogo.